Mzazi wa yule ambaye leo tunafanya shughuli yake hapa Dogo Richie, na kwaje?
Safi sana brother, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Ya, vipi?
Hebu niambie kwanza ni kitu gani ambacho kimekufanya siku ya leo yani wache usingizi wako uje kwenye shughuli ya Dogo Richie?
Ya, hii shughuli inanihusu mia kwa mia kwa sababu huyu kwanza kila mtu anajua kwamba ni mwanangu, tumetoka miaka mingi sana, long time ago. Since miaka karibu tunaelekea kufikia 10 sasa hivi. So inanihusu sana na ni ngoma ambayo nimefanya mimi ambayo inakuja kulaunchiwa leo. Courtesy of Radio Kaya kama kawa. Ndio hivi tunavyotuna vipekani. Lazima tusupport watoto wa Pepeni. Ama vipi?
Kabla ya hii lakini alifanya press conference ambayo alikuwa anatangaza kwamba leo kutakuwa na shughuli fulani hiyo launch ya hiyo ngoma bana. Lakini kwenye ile press conference tulitarajia pengine kama utakuja, lakini haukuja. Kitu gani kilikuzuia pengine?
Natural calamities. Yaani sababu ambazo haziwezi kunizuia. Unajua pia ni family man ama vipi? Kuna vitu vingine lazima unavipatia kipaumbele kwa sababu yule bwana katika maisha family first ama vipi? Ingawaje ile ilikuwa inanihusu sana na ningependa sana kuwa pale, lakini nikiona kama nimekosekana, basi kuna jambo la maana sana limenifanya basi mpaka sijatokezea. Lakini huyo lazima kile kitu anachokifanya yule ni mwanangu, lazima niwe na full support. Mimi ndio support ya kwanza, ndio watu wamjue kwanza. Unajua hivyo?
Lakini kwenye press conference hiyo bana, kuna vitu ambavyo Dogo Richie alizungumza. Sijui kama kwanza umepata nafasi ya kusikiliza yote hiyo interview yake.
Ndio. Bado pengine bado sijasikia kwa sababu ushajua mimi ni busy man. Wakati wa kazi pale nasumbuka kishenzi kazini, kichwa kinauma. Sasa ukipata nafasi ni kupumzika tuna kurudi kazini. Labda unijuze.
Kuna baadhi ya kauli ambazo alizungumza na baadhi ya mashabiki wakawa wanahisi kwamba hajaongea vizuri.
Okay.
Kuna vitu alitaja kwamba kwenye mziki wa Dallas Records amehusika sana asilimia 99.9. Yaani hiyo inamaanisha kwamba kuna vile ambavyo pia hata beat producer pengine yani hajahusika vile. 99.9% wewe unaichukuliaje? Kwa sababu pia alitaja kwamba wasanii wawili ambaye ni Wita na Adasa amehusika 99.9 katika kutayarisha nyimbo zao.
Kuhusika lazima, unajua kile ni studio na sote ni mbogi ya studio. Studio usidanganywe hata studio. Hakuna studio hata moja mtu anafanya muziki peke yake. Hata Wasafi peke yao. Hakuna mtu anaandika ngoma yake full mwanzo mwisho. Wanakuwa wanakutana pale kama wasanii wote. Ngoma moja ikiisha ujue kuna michango ya watu wengi sana. Ama vipi? So kwa sababu hiyo kuna mtu ambaye hakuna mtu ajui kwamba Richie ni mwandishi. Na kama mtu ajui kwamba Richie ni mwandishi basi hayuko kwenye ulingo wa sanaa. Ama vipi? So japo ni mwandishi anasaidia kiwango chake. So hiyo labda 99.9 unajua ni mtu anaweza kuongea, lakini ukweli ni kwamba sote tunasaidiana. Anaweza kuwa pia tunanisaidia kama kwa hivyo hakuna lawama. Si yani hauna lawama, wacha aongee, ni mwanangu. Haina shida kabisa.
Haina shida kabisa.
Labda mashabiki tu labda wanakuwa na wasiwasi, lakini wacha wao wasiwe ndani ya muziki sana, wasikize tu matokeo, maana hao ndio yao. Mashabiki kazi yao matokeo.
Bado niko nawe mzee. Kuna kauli pia aliongezea akasema kwamba kuna time alihisi kwamba yeye amekuwa mkubwa wa Dallas, kwa hivyo yani anapaswa kuondoka, aachie nafasi wasanii wengine waendelee.
Mtu kabisa mtu akiwa mkubwa bro anatafuta greener pasture. Sisi tuko hapa kwa tuko mgongo, wakikanyaga wapande waende mbele, sio kubakia pale pale kila siku. Haifai. Akienda mahali pazuri bro ndio tuna furaha yetu. Ama vipi? Mtu ukiwa mkubwa sana usibakie kwa hata ukikua sana si unaachiwa na mzazi. Hapa sasa unarudi kwa madhako. Unarudi kwa madhako sasa ukatafute chakula. Ama nasema urongo.
Nategemea mzee.
Wachana mjini. Urudi kwa madhako aende kule. Waweza tena. Ushakuwa na kuachia. Hata kuku, kishakuwa kifaranga kishakuwa kikubwa anakitimua. Kuna wenzako pia wataka kutimua. Lakini anakaribisha, si eti ametoka, hata hawezi toka Dallas. Dallas atatoka labda kurekodi, lakini ndani yake mpaka roho yake. Dallas si Dallas, Dallas ni jungle, ilibalishwa jina. Unajua? Kwa sababu Jungle Masters ule msitu tu ulibalishwa jina. Lakini sasa unajua kwamba kuanzia jungle ni wale wale mpaka wakawa Dallas. Kwa hivyo tulibadilisha tu jina, lakini sisi ni wana wale wale. Hatuwezi kuachana, usidanganywe na mtu. Tutakosana tu, lakini hatuwezi kuachana. Alafu shabiki ukikosa kutuelewa, utaona kesho tumerudiana afu utashangaa. Kwa hiyo hiyo achana na sisi kabisa. Yaani hiyo watu wachie sisi.
Kwenye swali langu la mwisho before pengine wenzangu ulize maswali.
Yes.
Kuna tetesi zilivuma hapo nyuma ama stories kwamba Dallas imeshaisha baada ya Adasa kuondoka, vitu kama hivyo, ikawa imebaki Kadala, vitu kama hivyo.
Jana umeachia kuna demu fulani Ashley Queen ambaye ameachia ngoma.
Ndio.
Alafu wewe umeshirikishwa mle ndani pia. Tukikuona umeimba imba mle, yani vitu vingine amazing sana.
Ama vipi? Sana.
Na hisi kwamba pengine ni kwa sababu yani wameondoka vigogo kina Richa kina Adasa pale hawako sana, ndio maana umeingia mwenyewe sasa kuimba.
Wewe unasikia.
Yaani ndio mimi nauliza ni kweli hivyo?
Sasa acha nikupe jibu.
Yaani ndio imebidi umeingia mwenyewe yani.
Oh, nikujibu. Wale watoto ambao wa Dallas nani aliwakuza?
Wewe.
Ni mimi. Kwa hiyo naweza kukuza mtu mwingine, si ndio? Unaamini? Upo eh? Ndio, kwa hivyo hatuwezi ishi. Si ndio? Hiyo ndio jibu tu.
Yeah.
Yaani pakitoka chuma panaingia chuma. Maana hata chuma kinaweza kutoka pale na kikafifia. Kikirudi na kipaka mafuta kina shine. Pale hapa hizi isha mzee, ni msitu.
Alafu ni kama umemwiga producer Tiz, ameanza kuimba na wewe sasa ndio imebidi umeingia ndani.
Ah, mimi sijaimba, mimi sijaimba.
Umefanya nini?
Ile nifaa kumsaidia mtoto. Nifaa kumsaidia mtoto kwa sababu angalia, sangine pia na chip into ile kupea push ile mtoto asonge mbele, lakini mimi si mwimbaji. Mimi siwezi kuwa msanii sana
Wapo wengi wasanii wa kike ambao wameimba. Mbona hujafanya hivyo, umefanya kwa huyo Ashley?
kwa sababu Ashley alikuwa anahitaji kweli. Yeye ukimwangalia si mwimbaji, yule ni rapa. Sawa? So katika mimi kufanya vile ni kwamba mimi nitakuwa singer ya rapa, alafu ni kwa sababu nina jina mimi. Unaona? So unajua ule nani namchukua na mweka juu dakika ngapi? Kwa sababu mimi niko pale ndani. Unaona unaniuliza swali kwa sababu na uzito wangu. Ndio kwa sababu nikaamua kuchip nimtoe haraka haraka. Ama vipi?
Lakini MED katika kila studio kuna msanii ambaye anawakilisha nembo ya studio. Tukija kubwa wapo wasanii akina Echo, tukienda kwa Ba Nelson kuna Nasha Travis. Dallas sasa hivi baada ya Dogo Rich na Adasa kuondoka, ni msanii yupi ambaye anawakilisha nembo ya Dallas Records?
Huyo Nasha Travis alitoka wapi?
Yuko kwa Ba Nelson Empire sasa hivi.
Alitoka wapi? Alitoka wapi? Mwanzo.
Kutoka Mtwapa.
Anaogopa huyo. Anaogopa, si useme ukweli. Angalia, hili ndio chimbuko la wasanii. Wacha nikwambie, wacha nikitaka kuambia ukweli, wacha nikwambie ukweli. Wale wasanii wengi ambao wanatoboa, wanaoanza, sisemi producer kwenda kuchukua msanii ambaye ashapikwa. Hapana. Ule ambaye alikuwa hajulikani, anavaa champali mpaka vae Reebok. Ndio mimi kazi yangu, sawa eh? So kwa hiyo mimi huwezi kunikompare na mtu ambaye anaenda kuchukua mtoto tena. Angalia, wacha nikwambie kauli mbiu ni kwamba mimi ndo naanzia, alafu wengine wanachukua. Hebu rudia swali lako, labda nimesahau. Nimesahau kidogo.
Nimesema katika kila studio kuna wasanii ambao wanawakilisha nembo ya studio.
Oh, okay. So ukiona kama hivyo, ujue hata zile studio ambazo kuna wasanii wengi utakuta kuna mimi ndani. Sawa eh? Utanikuta mimi ndani, nimeivisha ndo wakachukua. Kwa sababu sasa hivi bado niko na Winter. Ama vipi? Bado niko na Winter. Ndani bado kuna Momox. Ndani bado kuna watoto ambao wajui, ambao wanakuja pole pole. Kina Stanley bado, Stanley wako wale kuna bado tu nao bado wanakuja kumwandalisha hapa ni wapi? Sasa alikuwa Dallas.
Alikuwa huko.
Sasa ni kama tumemuuza. Yaani tumeuza mpaka player ama vipi? Bonge la nini? Okay.
Kuna tetesi fulani hapa nilikuwa nimepiga story na Patete, akasema kuwa akatoa tetesi kuwa wasanii wapo Mombasa mko chini sana, yani mko chini kwa sababu kuwa mmepotelea kwa mshene badala na muziki. Unasema nini kuhusu hiyo?
Sana sana mimi niko studio sana, mshene sijui nitaitoa wapi. Maana hata ukiniuliza studio zangu hazijulikani na mtu yote. Mimi niko studio full time, na kesha naamka na kesha. Hiyo mshene ukiniuliza mimi siwezi kuelewa kabisa, maana sketch kijiweni. Sijawahi kaa kijiweni.
Na je, kwa maoni yako kwa wasanii wapo Mombasa, unaweza ongelea vipi kuhusu wasanii wa Mombasa? Yaani hawako vile wasanii huko Nairobi. Shida inaweza kuwa ni nini?
Hapo kivipi?
Yaani atuseme hawajainuka vile kama wale wasanii
Hawa wasanii wote wako Nairobi, wengi wao wanatoka Mombasa, unajua? Ukimtaja Masauti ambao mnamsikia sana alichimbukia huku, ndio yaani tuseme sisi ndio tunawaanzisha, wanachukua wao. Otile ni wapi?
hapa Mombasa.
Kelechi ni wapi? Masauti. Sasa ukiniambia wasanii wa Nairobi, hebu labda utaniambia wengine wengine.
Unajua shida ni kuwa inasemekana kuwa kama tetesi, msanii akiinuka kidogo hivi anaenda Nairobi, ana imani kuwa Nairobi ndio chimbuko kubwa sana na
Ni kwa sababu Mombasa bado hakuna watu ambao wanaweza kushikilia msanii na wakamshikilia kinguvu, ushaelewa? Alafu pia kukumbuka Nairobi ni capital city, kupigana nao pia ni ngumu, lakini hapa hapa tunaweza tukipata the correct Decorate inaitwa nini? Yaani unaona kuna watu wanatushikilia na tunashukuru Mungu sana. Lakini watu wengi sana huko Mombasa wale wawekezaji huwa hawajaaminia kwamba hapa watu wanaweza kutoboa. Sasa wawekezaji wakikuwa kikweli. Kwa sababu gani? Mbona msanii achukuliwe na mwekezaji wa Nairobi? Kwa sababu ameona nini ndani yake? Na akimchukua akimpeleka Nairobi anawekeza na msanii anatoboa. Sasa ni hapa hatuna wawekezaji wa kikweli. Sisi tuna talenti za kutosha. Yaani kwanza sisi ndio tumeiva kushenzi yani.
Au sio?
Lakini sasa utakuta kwamba hakuna wawekezaji. So kwa hivyo sisi tunang'ang'ana tulivyo. Muziki unahitaji hela, unahitaji akili na strategy. Hauwezi toboa hivi hivi. Ama vipi?
Bwana Mshele Bora Uchuni.
Yo.
Ni swali moja tu nakuuliza hivi. Umekuwa kwa game over 10 years. Umetoa wasanii wengi, umeingiza kina Damisele, umeingiza kina Soul Boy, na mpaka sasa bado uko relevant kwa game.
Bye.
Labda siri ni nini? Siri, labda siri ni nini?
Siri yangu siwezi jua sana, lakini mimi najua hata kuna siku nilikuwa nahojiwa Nairobi Dallas wa Kaya. Nikamjibu hivyo hivyo. Kuwa relevant ni kuwa unaweza kutoa msanii mpya kila mwaka. Ushaona? Wakati unatoa msanii mpya mdogo, wakati anakuwa wewe unakuwa na yeye. So akianza kukua tu na wewe unakuwa. So next time hata akifikia mkubwa ukichukua mwingine akianza kukua bado jina lako liko pale pale unakuwa naye. Sio tu umtegemea mtu mmoja mpaka idedi kama chawa ama kuku.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako producer MED.
Thank you bro.
Tupigie kapela basi ile ngoma ya jana na.
Ai, changanya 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 changanya. Agiza we upewe. Ai, changanya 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 leta tulewe.
Au sio?
Ndio hivyo.
Cha mwisho unamwambia nini Dogo Richie siku ya leo kwa kile ambacho anafanya?
Good luck na mwishi mtoto wangu good luck yani, na katika mapenzi yote na Mwenyezi Mungu vile tulivyopanga tangu tulipokuwa tumeanza yani, naona ndoto zinatimia na nashukuru Mungu sana Radio Kaya kwa kufanikisha jambo hili. Nashukuru sana kwa sababu hizi ndio ndoto ambazo tulikuwa tunaziomba, msanii wangu mtoto wangu afike mahali, na hii ya leo ni baraka tena.
Tena.
Nawapenda nyote jamaa. One love.
Shukrani bwana. Wazi.